E bana, safari ya Boot Party mpaka Dodoma majira ya saa 11 asubuhi, na tayari tumefika hapa timu nzima ya Boot Party kwa ajili ya kusubiri ile asubuhi ya Boot Party hapa La Patrona. Maandalizi yanaendelea na kama ambavyo unaona tumefika salama kabisa tukiwa pamoja na wenzetu ambao ni waandaaji wa Boot Party. Kipande cha Dar walitisha sana, lakini Arusha ilikuwa poa sana, na sasa hivi tuko Dodoma na sasa hivi tuko hapa pia La Patrona majira ya saa 11 asubuhi. Hapa ndipo ambapo kutafanyika boot party. Utakuja na ndinga yako hapa, alafu unafungua buti, unachukua vinywaji, tuna enjoy bata refu sana ambalo litafanyika kukikucha tu kipande cha Dodoma. Kama ambavyo umeona official host wa boot party, tutapiga naye story pia Kid Kiomboi. Maandalizi ndo kama ambavyo wamefikia hapa.
Naweza nikakaa. Inakuwaje Wanyamwezi?
Shwari.
Eh bwana, poleni sana na safari, kilomita za kutosha, lakini mmesafiri kwenye usafiri ambao akaunti yake verified.
Ilikuwa poa sana.
Good for the game, man.
Okay.
Kinyamwezi vipi?
Official host huko Dodoma kama siku mbili tatu hivi, mtupe kidogo.
Eh bwana, sipendi kutumia neno official host, napenda kutumia kwamba is my responsibility, yaani ni wajibu wangu kuhudumia watu waburudike, kwa sababu sisi tunafanya burudani, lakini tunafanya huduma ya watu kuburudika, kwa sababu maisha yote duniani kama mna furaha hakuna burudani, manake is like disaster, ni janga kubwa la dunia. Ukiona kwenye familia yako wewe mwenyewe hakuna ambaye anatabasamu, ujue ni bad for the game.
Bad for the game.
You understand? Watu wanaweza kufanya maamuzi magumu tu kwa sababu tabasamu limekosekana.
Sio vizuri.
Bad for the game.
11 fulani hivi.
Yes. E bana, weather ya Dodoma ni weather ambayo centigrade zake usipotetemeka jitetemeshe ili uishi na dunia, si ndio?
Tema.
E bana, Boot Party Dodoma, changamoto hakuna kwa taarifa yako. Changamoto hakuna, lakini kuna challenge. Ni Kiswahili na Kiingereza, lakini challenge ni kwamba weather iko serious sana, kuna baridi sana, unaona natetemeka, ni tofauti sana na ambavyo nikogo, lakini na enjoy hii weather kwa sababu kuna siku tutafanya boot party Toronto Marekani, Ghana, South Africa. Ni nchi ambazo zina weather tofauti sana. Dodoma ni mkoa ambao unathibitisha kwamba Tanzania kuna hali ya hewa nyingi tofauti tofauti ambazo ziko duniani kote. Ukienda Dar kuna joto, Dodoma kuna baridi noma. Manake ni kwamba kama umetoka Dar, umeishi Dar na joto lake, umekuja Dodoma unamkuta Kid Kiomboi tentemente. Manake ni kwamba Tanzania kuna weather za aina zote. Kwa hiyo tunaweza miili yetu wa Tanzania inahimili hali ya hewa ya nchi yote duniani, which is very good for the game.
Kwambia yuko na nani na kwa nini mpaka sasa hivi saa 11 asubuhi yuko hapa?
Niko hapa kwa sababu nahitaji kila kitu pia kifanyike kwenye uweredi mzuri, kwa sababu tushafanya show nyingi sana, hasa sasa Boot Party, tumetoka Dar, tumeenda Arusha, sasa tuko Dodoma. Ni kufanya kwamba kila kitu kikae sawa, hatuwezi kulala, lazima stage sound, kila kitu kikae sawa, ma DJ nini, yani tukiamka saa 2 mziki ukianza kulia uwe uko kwenye level ya kila kitu, na ni hustle zetu ambazo tunamiliki. Huyu ndo big boss wa La Patrona kama unavyoona hivi, na ni brother ambaye kwanza namshukuru amekubali Boot Party ifanyike kwake, na amekubali Moko come let's do. So kwa mimi nikasema it's okay, let's do, afu tumekubaliana na tumefanya na tunafanya, hajalala.
Sasa nini cha kuambia wakazi wa Dodoma? Pakikucha tu hapa itafanyika boot party kwenye sehemu yako.
Nachotaka kuambia wakazi wa Dodoma, I say, kwanza event kama hii haijawahi kufanyika Dodoma kabisa yani.
Kabisa.
Kwa na washauri wafike kesho wakutana na kitu ambacho hawajawahi kukutana nacho maisha.
Sio kesho bosi, ni leo.
Ni leo ya ishakuwa leo kwa hiyo waje kwa wingi.
Leo, leo, leo. Ambaye ataendelea kusupport kwenye sehemu nyingine, sio leo tu, mpaka kesho. Lakini tumeamua kuchagua La Patrona kwa sababu you can see eneo, yani eneo unaliona ni eneo ambalo linatakiwa kila kitu kifanyike.
So what do ni kwamba nataka tufanye vitu vifanyike na viwe vikubwa, lakini unajua Arusha tumeua sana na tuko wote, lakini leo amepiga link kwamba Arusha umeua, Dodoma tutaua.
Taua zaidi.
Kwa hiyo nataka kusikia hiyo kwamba tutaua zaidi na itakuwa ni noma.
Taua zaidi.
Kama ni hivyo, wote watu wa Dodoma wanajua, lakini sio Dodoma tu, Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, Boot Party is everywhere. Everywhere. Yani Boot Party inatakiwa iwe Tanzania nzima, lakini kwa sababu kama sisi hatuiti Mbeya hatusikuja. Ushanisoma? Lakini tukiitwa tunakuja, lakini sisi tumetarget kila kona Boot Party, kila kona Boot Party atakuwa ende Tanzania nzima. Tuko hapa Rapatona kwa tutaua sana na uhakika mkubwa sana. Tushaua Rapatona, tutaenda Mwanza, tutaenda wapi? Kuna sehemu nyingi tunataka kwenda. Baridi ni kubwa sana, lakini ni baridi huwezi amini. Kesho hakuna baridi.
Pakikucha
Ya leo
Sio kesho, baadaye.
pakikucha.
baadaye hakuna baridi, yani kuna vitu itakuwa noma. Yani muziki unalia, maningi hapo. Tuna Whozu. Whozu yupo kama moja kati ya wasanii ambao wapo ni Whozu, lakini kuna surprise za watu wengine kama unavyojua tulivyokuwa Arusha, Da, ilikuwa ni kama yani anatajwa mtu mmoja, lakini Boot Party sio kwa ajili artist wanatakiwa perform, surprise au special appearance is a prime. Umeona? Kwa hiyo tupo na tunafanya na tutafanya, lakini pia kitu kingine kwamba wasanii watakuwa wajue kwamba tunawapenda na watakiwa waje kwenye Boot Party au wasupporti. We have to do something. Oh, mimi nawakubali sana nyinyi, mnatusupport sana sana sana, mnatusupport. Endeleeni kusupport kwa kidogo, kwa kikubwa. Hatujui Boot Party inaenda wapi baada ya hapo, lakini Boot Party ni kwa ajili ya Watanzania wote. Thanks sana, tuko hapa na Big Boss. Tuko na Big Boss, lakini kesho, yani leo tunavyoamka ni saa 4 mpaka mida mibovu. Mida mibovu unaijua? Mida mibovu. Hatujui ni mida gani? Saa 4 asubuhi mpaka mida mibovu. Kwa mida mibovu hatujui fani, lakini kuna surprise kibao na hatuzitaji, lakini Whozu is a main artist ambaye atakuwepo, atakuja, atasalimia.
Tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndio maana tumefika mpaka muda huu tuko hapa.
Okay.
Kwa hiyo lazima tuhakikishe kilichotuleta kinafanyika.
Okay.
Taarifa zimeshawafikia. Kwa hiyo cha msingi wajikusanye, watoka sehemu mbalimbali, baadaye waje hapo watokee kwa wingi. Nadhani kama walivyosema surprise zitakuwa nyingi, ya vitu vipo vingi vya kufanyika hapo, kwa hiyo watokee kwa wingi sana.
Mitetemo vipi? Kama mwenyewe
Habari ni mzungu, tumlete mzungu wewe.
Uzuri wa Dodoma bwana sio mbali kama Arusha. Alafu tofauti wa Dodoma na Arusha huku kidogo bwana tumefika asubuhi asubuhi, kwa hiyo baridi tunalisikia. Dodoma ilikuwa Arusha ilikuwa tofauti kidogo, tulifika muda fulani hivi asubuhi asubuhi kidogo jua lilikuwa limetoka yani angalau lakini Dodoma kipo kinapuliza, lakini tofauti na Arusha.
Sawa. Umejiandaje kwenye upande wa playlist? Baadaye unakutana na wakazi wa Dodoma, na mimi ni mara yako ya kwanza kuwa huku. Ya au sio sawa?
Sasa nikwambie kitu sasa. Tangu dunia imeanza, ile papo imeanza, Dodoma ndo mkoa wa kwanza kuja mara nyingi kuliko mikoa mingine yoyote.
Okay.
Hii ni kwa mara ya sita nakuja Dodoma. Sio, unanielewa? Yeah, unajua mtu mnapokutana mara ya kwanza mkafanya kitu mpaka mtu kukubali kwamba mfanye tena, hicho ni kitu kikubwa sana, unajua eh. Kwa hiyo mimi na White tumejipanga vizuri kwa kuwakilisha mkoa wa Dar es Salaam tu Dodoma kwenye Boot Party, au sio? Pia alafu kingine unajua unapokuja mji wa watu lazima upate wenyeji. Kwa kuna DJs wengine ambao watatukaribisha Dodoma, unajua mida fulani, alafu mimi na White tunabamiza kabisa.